Wewe hivi ruhusu nguvu ya Mungu ifanikiwe kwa sababu hujaelemewa sana. Baba, katika jina la Yesu, huyu mtu ambaye anapaa na nyota yake, naenda kurejesha nyota yake kwa jina la Yesu. Namfungua kwenye roho ya mianzi, kwenye roho ya mianzi, na kufungua kwenye mashimo, kwenye mashimo na kutoa mashimo waliochimba wakakufukia, na mimi naenda kukutoa kwa mzima mzima, watadumbukia wao, maadui zako watapigana wenyewe kwa wenyewe kwa jina la Yesu. Piga moto, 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 piga moto wewe, wewe pepo, achia maisha yake, achia maisha ya dada, achia maisha yake, piga, funguka, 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 piga, achia, nyanyua, geuka, bado nyanyua mikono yako, niangalie mimi, niangalie, fungua macho yako, niangalie, niangalie mimi. Kwa jina la Yesu ninakuvua maneno yote ambayo wamekunenea, nakuvua, nakuvua, nakata, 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 nakata. Sogea kwangu, kwa mkono nimetoa. Sogea hivi, njoni hapa. Hapa ndo kuna moto na nafasi. Haumrudii tena. Sema Bwana Yesu, tunajitenga na kitovu cha mama zetu, tunajitenga na viuno vya baba zetu kwa damu ya Yesu na laana ya ukoo kwa jina la Yesu. Mathayo 16:19 Biblia inasema lolote lililofungwa duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote litakalokuwa limefunguliwa duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni pia, kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, moto ukawake ndani ya kitovu changu, moto ukawake ndani ya kiuno changu, kwa jina la Yesu. Naenda kujitenga na kitovu cha mama na kiuno cha baba na laana ya ukoo na laana ya kutokuolewa kwa jina la Yesu, na laana ya kuolewa kwenye nyumba mbaya isiyokuwa ya kwangu. Nilijipeleka tu kwa sababu ya kitu kilichokuwepo ndani, sasa kimeisha, ndiyo maana nakuwa kama naharibikiwa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa namvuta mume wangu aliyokusudiwa na Mungu. Sema namvuta, fanya hivi, nyanyua mikono yako, unavuta, twende, 1 2 3. Sema namvuta mume wangu. Dada unatania. Sema namvuta mume wangu. 1 2 3. Sema namvuta mume wangu. Vuta. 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 Haya, pokea kuanzia sasa katika jina la Yesu. Pokea nguvu hiyo. Katika maisha. Naweka saidie. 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 Sogea hapa. Nimekaa muda mrefu. Sogeeni basi. Nyanyua tu mikono. Sema Bwana Yesu, najitenga na kitovu cha mama yangu na kiuno cha baba yangu kwa damu ya Yesu na laana ya ukoo. Kuanzia sasa kila uharibifu wa shetani hautakuwepo ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Mungu, niruhusu sasa niende kwa amani ya wewe mwenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema imekuwa kwangu basi. Achia hicho kitovu. Unaachia uachie. Achia hicho kitovu. Msimamisheni hapo, achie mwenyewe. Achia kitovu hicho. Achia. Achia hicho kitovu. Na achia moto, natuma moto kwenye hilo tumbo la uzazi. Natuma moto mpaka nyumbani kwa wazazi wako, natuma moto. Natuma moto. Nataka hapo kwenye kitovu. Usikibonyeze, naweka pembeni. 1, 2, 3. Funguka, kuwa huru. Free.
Piga achia kitovu chake. Namtenga na kitovu cha mama yake na kiuno cha baba yake na laana ukoo. Nawasha moto, naweka moto hapo kwenye kitovu. Naweka moto. Naweka moto. Naweka moto. Naweka moto. Navunja hicho kisiki. Navunja. Baba, katika jina la Yesu, namtenga binti na kitovu cha mama yake na laana ya ukoo kwa damu ya Yesu Kristo. Nami nawasha moto kwenye hichi kitovu, nawasha moto. Kuanzia sasa utapita kwenye huo ugumu tena. Wamesha kudanganya vya kutosha. Kwa sasa nimewafuta mbele yako, bali Mungu anaenda kuleta mtu sahihi kuanzia tarehe ya leo katika jina la Yesu Kristo. Njoo tuongee kidogo.